Ninakusalimu wewe mtazamaji wa darasa letu la Classroom katika darasa hili kwa mara nyingine tena, ili tuweze kwenda sambamba katika mfululizo wa masomo yetu ambayo tunakuwa tunakuletea kila tunapokuwa na nafasi ya kukutana na wewe katika darasa hili. Kikubwa ni kwamba endelea tu kutufuatilia, endelea tu kupata masomo kutoka katika darasa letu hili la Classroom. Kama unavyoona leo somo letu, kama unavyoona ninavyojieleza hivi somo letu ni hilo. Unaona bana, kutoa ushuzi kunazuia magonjwa. Unanielewa bana? Ninamaanisha kutoa ushuzi. Nikisema ushuzi nafikiri utakuwa unanielewa vizuri. Usikwepeshe kwepeshe macho, fuatilia darasa. Namaanisha kwamba unapotoa ushuzi una uwezekano mkubwa wa kuzuia magonjwa. Kivipi sasa? Ushuzi maana yake nazungumzia kujamba. Kujamba. Yaani kujamba kuna namna nyingi za ujambaji. Kwanza ngoja tuende kwanza hapo kwenye ujambaji hapo. Unajua kwenye ujambaji kuna watu ambao wenyewe wakijamba yani unakuta ule ujambaji wake ule wenyewe kwanza unatishia amani. Pu, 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 pu. Mtu amejamba hapo. Alafu kuna wale mtu akijamba unasikia tu amejamba huyo. Alafu kuna wale ambao wanatoa kile cha Yusuf. Umenielewa bana? Yaani inakuwa imekwisha hiyo. Yaani akipiga tu imekwisha hiyo. Sasa kujamba. Unapokuwa unajamba, yani ukishajamba tayari sasa umeshajamba. Ule ushuzi wake unaotoka sasa, ushuzi una uwezekano mkubwa wa kuzuia magonjwa. Umenielewa vizuri? Tutakwenda sambamba tu. Ili ninalosema sura masiara hili, mnielewe hapa. Hata unajibana bana nini sasa? Kwa nini ujibane? Kwa nini ujibane bana? Eti ukiulizwa, oh, niko na mke wangu, mimi siwezi nikajamba mbele ya mke wangu. Mimi siwezi nikajamba eti kwa sababu haijalishi uko na nani. Yaani kujamba ni kujamba tu. Kama unaamua kujamba unajamba tu. Kinachohitajika pale tunachokizungumzia katika darasa letu leo la classroom ni ushuzi. Ule ushuzi sasa, kutoa ushuzi kunazuia magonjwa. Ngoja nikwambie haraka haraka tu nikutajie magonjwa ambayo yanaweza kuzuiwa kutokana na ushuzi. Gonjwa la kwanza ambalo kama ushuzi unatoka ushuzi, gonjwa la kwanza unaweza kuzuia ugonjwa wa moyo. Ushuzi ni kinga ya ugonjwa wa moyo. Ushuzi huo huo ukienda namba 2, andika sasa. Mimi ninapokuwa naongea, wewe kazi yako ni peni na karatasi, nielewe. Namba 1, narudia kwa ajili yako, kuzuia ugonjwa wa moyo. Namba 2, matatizo ya akili. Ushuzi huo, yaani ukitoa ushuzi una uwezekano mkubwa wa kuzuia matatizo ya akili. Hizo ni faida za ushuzi hizo. Umenielewa bana? Namba 3, ushuzi ni kinga ya ugonjwa wa saratani. Alafu mnakuwa mnajizuia zuia, ngoja nikwambie, unaweza ukawa bahati mbaya ama bahati nzuri, umekwenda kwenye hoteli kubwa kubwa, ukaenda huko ukala vyakula vigeni, vikaenda huko vikakutana na vile vya zamani. Lazima tumbo likoroge. Tumbo linakoroga kweli kweli. Sasa unajibana bana na mwisho wa siku utakuja utaharibu sasa hata na mfumo wa mmeng'enyo sasa. Jamba tu. Tunaamua kujamba bana. Tunachozungumzia hapa ni ushuzi. Ile harufu ile. Yaani ushuzi ni ile harufu inayotokana na kujamba ile. Sasa namba 4. Umenielewa bana? Ushuzi huu hulinda baadhi ya viungo vya mwili. Ushuzi huu. Yaani ushuzi ukitoka huwa unalinda baadhi ya viungo vya mwili wa mwanadamu. Ushuzi huo. Umenielewa vizuri? Ukienda namba 5 pale anakuambia ushuzi ni kinga. Yaani ushuzi huo ni kinga ya kiharusi. Yaani mkorebuya mnaofuatilia classroom. Umenielewa? Yaani ushuzi kumbe ni kinga ya kiharusi. Unaona sasa? Yaani kama una dalili za kiharusi, kana mtu ambaye anapiga piga ushuzi kila wakati. Mambo yanaenda vizuri kabisa. Unawatembelea tembelea wale ambao unajua leo huyu atakuwa amepiga mayai, atakuwa amepiga makande huyu. Unakaa naye karibu, kama unahisi una dalili za kiharusi unakuwa naye Bennett hapa. Alafu sasa ushuzi huo ukienda namba 6. Namba 6, ushuzi unazuia mshituko wa moyo.
Kuna wale wenye matatizo ya moyo, unashituka shituka, moyo unashituka. Ukikaa na mtu mwenye ushuzi karibu karibu, unazuia mshituko wa moyo, ushuzi huo. Lakini ushuzi, umenielewa bana? Ushuzi huzuia kuumwa na mifupa. Yale matatizo ya mifupa unakuta kuna ndugu zetu wengine wanasumbuliwa na mifupa, yani unaanza kukandamiza madawa tu bila hata kupima, unakandamiza tu mara usijui mufupeni, mara sijui umekandamiza sijui nini Panadol, yani umekandamiza ya nini hiyo? Mtafute mtu mwenye ushuzi, kaa naye karibu, inazuia maumivu, amini kuumwa na mifupa, ushuzi huo. Umeona? Sasa namba 7 sasa. Namba 6, namba 7 hiyo ni masuala hayo sasa ya mifupa. Lakini sasa tunapataje ushuzi ambao tunauzungumzia hapa? Ushuzi tunaozungumzia hapa bana, umenielewa bana? Ni ule ambao unafahamika. Ushuzi huu unafahamika kama hydrogen. Umenielewa bana? Hydrogen sulfide. Hydrogen sulfide. Haya mengine mtayafuatilia nyinyi wenyewe, pita kwenye kurasa yangu ya Instagram hapo utafuatilia, utaona. Andika tu Teacher Mkuria hapo underscore im underscore. Utaona unaitwa hydrogen sulfide, hydrogen sulfide, ambao wenyewe sasa ushuzi huo unapatikana kwenye kujamba tu. Yaani mtu akijamba tu ushuzi huo wa hydrogen sulfide unapatikana hapo. Tofauti na hapo sasa, hey! Unaweza ukaupata kwenye yai bovu, yai lililooza. Sisi tumezoea kuita mayaibiza. Wewe unachukua yaibiza unakwenda kumroga mwenzio. Bomoa hilo upate huo hiyo harufu ya ushuzi hiyo inapatikana humo kwenye yai lililooza hilo. Kama unaona kujamba sasa, angalia sasa kivumbi cha yai lililooza sasa. Si bora uvumilie kwenye ushuzi. Mtu anajamba mno. Mnatema tema, mnatema tema, mnatoka toka bana umejamba. Mnatakiwa mtu akijamba mnamshukuru. Inawezekana katikati yenu kuna watu wenye maradhi yenu hapo. Ndio mnapopatia na kinga hapo. Umenielewa vizuri bwana? Kwa hiyo kwa somo letu la leo tunaishia hapa. Umenielewa bana? Cha msingi cha kuzingatia, tujitahidi kula vyakula ambavyo tunajua vinaweza vikasababisha kujamba kila wakati. Inaleta maana kidogo. Siogope kujamba. Jamba kwa nafasi yako bana. Naitwa Teacher Mkuria, ndio mwalimu wako siku ya leo kwenye classroom. Umenielewa bana? Lakini vile vile niko hapa kwa jeuri kubwa ya Tech Through. Unaona kama unataka mahitaji mbalimbali wakufikishie paka nyumbani tena kwa urahisi tu na kwa gharama nafuu. Tech Through. Unaandika tu www.techthrough.com alafu wanakufikia mpaka ulipo. Mahitaji ya chakula, unataka labda pengine uletewe vinywaji, unaona mboga mboga, matunda, wanakufikishia mpaka nyumbani. Wewe andika tu hapo, pita kwenye website hiyo, andika tu www.techthrough.com. Lakini nimebadilishwa na kupendeza, niko vizuri kabisa kama unavyoniona. Huyu si mwingine, huyu anaitwa Elysium. Elysium_TZ. Fika pale kwenye maduka yake hapo unapata. Wewe ukishafika uambie tu Teacher Mkuria amenielekeza hapa, yule wa classroom. Mambo yanaenda hivi sana. Umenielewa vizuri? Alafu vile vile kwa maswali, maoni na ushauri, kama unataka tu discuss mada nyingine ambayo unataka ije kama ambavyo wamependekeza wengine, pita kwenye kurasa yangu, andika im_Teacher Mkuria, alafu pita humo, tupia makomenti yako, mambo yatakwenda vizuri. Tukutane tena katika kipindi kijacho, katika darasa letu hili la classroom. Teacher Mkuria, mambo yanakwenda vizuri. Wate wajambe, wate wajambe. Mnapenda kuona nikiimba? Jambe.